Maelfu ya watu wameandamana katika mji mkuu wa Iraq, Baghdad, wakidai vikosi vya Marekani viondoke Iraq. Kiongozi mwenye ushawishi wa dhehebu la Shia Iraq awali alitoa wito kwa mamilioni ya raia kushiriki maandamano ya Ijumaa karibu na ubalozi wa Marekani nchini Iraq. Mwaka 2014 ilianzishwa operation maalum ya kupambana na kundi la kigaidi la Islamic State ambalo limevamia Syria na Iraq, hivyo kalipelekea zaidi ya majeshi 5,000 ya Marekani kuingia Iraq ili kutoa mafunzo ya kijeshi, kuboresha jeshi la Iraq kwa vifaa na huduma nyingine. Baada ya kuuawa kwa Jenerali Qasem Soleimani wa Iraq, wabunge wa Iraq walipiga kura na kukubaliana kuwa jeshi la Marekani liondoke Iraq, lakini Donald Trump amegoma. Anasema wakiondoa kwa nguvu wategemee kiama. Kama wanataka tuondoke watulipe fedha tulizowekeza Iraq. Mwisho wa kumnukuu Donald Trump. Iran ilijibu mashambulizi ya mauaji ya Jenerali Soleimani kwa kutekeleza shambulio la kombora dhidi ya kambi mbili za kijeshi za Marekani nchini Iraq. Baadaye Marekani ilisema kwamba hakuna aliyeshambuliwa kwenye shambulio hilo lililotekelezwa Januari 8. Lakini saa kadhaa baada ya shambulio, vikosi vya jeshi la Iran vilirusha makombora mawili dhidi ya ndege ya abiria ya Ukraine katika mji wa Tehran, Iran kimakosa na kusababisha vifo vya watu wote 176 waliokuwemo kwenye ndege hiyo. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Kigagula Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.